Njema, Alhamisi ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, mpenzi mtazamaji wetu. Basi ndugu zangu, ninawakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo hii asubuhi tutaendelea na kufundishwa neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la msaada kwako, litakuwa ni la baraka kwako. Karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja.
Basi asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ningependa kusabahi katika jina la Yesu Kristo, na nikiwa natumaini kwamba unazidi kubarikiwa na ile neno kutoka kwenye runinga yako ipendayo Undugu. Basi na tukapate kwanza kuomba kabla tujalipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu, na kushukuru ni kwa sababu wewe ni Bwana unaye Bwana tujali katika maisha yetu, na Bwana Mfalme utuongozaye kila wakati. Naomba Bwana Mfalme ukazidi kutubariki na ukamuongoze mtazamaji wetu ili kwamba tukaweza andamana hadi mwisho, tukushukuru na kusema asante. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tujifunze kuhusu kupendana sisi kwa sisi, tukaweze kupendana sisi kwa sisi, na ni wito wa Yesu Kristo wa kupendana. Na ningependa tusome kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 4 mstari ni wa 19 na wa 20. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Huo ulikuwa wito wa Yesu Kristo kama wanadamu tukaweze kupendana. Hata kama adui yako ama hata kama rafiki yako amekuwa adui wako, ni ombi letu kama Wakristo ama ni ombi lake Mungu aone kwamba tunapendana. Upendo unaleta uhusiano mwema katikati ya watu, na Yesu mwenyewe akaweza jitoa kwa ajili ya upendo. Yesu alijitoa kwa sababu aliona mwanadamu amepotea, na akaona ya kwamba mwanadamu ana tumaini, na kwa ajili ya kutupenda sisi, kwa ajili ya kuwa na upendo mwingi kwetu, akaweza jituma na kujitoa akamwaga kwa ajili ya dhambi zetu, ili kwamba akaweza kutuokoa. Uliokolewa bure na mimi niliokolewa bure, na wokovu ni kwa neema. Tunapewa wokovu kwa neema tu. Tunaishi kwa sababu ya neema, hatuishi kwa sababu ya werevu wetu, hatuishi kwa sababu ya ujanja wetu, hatuishi kwa sababu ya masomo yetu, hatuishi kwa sababu ya ujuaji wetu. Hapana, tunaishi kwa sababu ya ule upendo wake Mwenyezi Mungu na kibali ambacho Mungu alitupatia kwa sababu ya upendo. Watu leo wanachukiana kwa mambo kadha wa kadha, wanatofautiana kwa haya na yale. Tujue ya kwamba ni vizuri tupendane kama wadada na wandugu wanaotembea pamoja katika lengo moja, tuweze kufanya kazi pamoja na ushirikiano mwema na usemi mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ule upendo ndio unaleta ule uhusiano wetu pamoja kama wanadamu. Na Biblia imesema tutapendana kwa sababu yeye kwanza alitupenda. Na ndio sababu nimetangulia kukujulisha ya kwamba Yesu Kristo aliyetupenda alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Pengine kuna rafiki yako na unasema yule mtu umpendi kamwe. Ndio, kuna watu ambao wamekukosea. Kuna watu ambao wameenda kinyume na matarajio yako. Kuna watu ambao wanakuchukiza kila wakati. Kuna watu ambao wanakukimbiza, wanaenda kimbelembele kwa sababu yako. Lakini mpenzi mtazamaji, jifunze kuwa na moyo wa kupenda. Hata kama mtu amekuchukia, hata kama mtu anakaa namna gani, hata kama mtu ni aina gani, mpende, kwa sababu upendo hutoka kwa Mungu, na tunda la upendo ni tunda ambalo tunapewa na Roho Mtakatifu. Upendo, tupendane na kujali yule mwingine, na mpende jinsi ujipendavyo. Najua ni vigumu kuweza kumpenda mtu jinsi unavyojipenda, lakini ni muhimu kwa sababu ni agizo kwa Biblia na tunahitaji kujua hivyo. Pengine kuna siku ulikosewa na mtu na akakukosea sana, na asubuhi leo unasema huyo mtu siwezi msamehe, huyo mtu alinitendea vibaya, huyo mtu alinitukana vibaya, huyo mtu alichukua mchumba wangu, huyo mtu alichukua bibi yangu, huyo mtu alichukua mke wangu, na siwezi mpenda. Lakini ningependa ujue ya kwamba Mungu alikupenda wakati ulikuwa umetenda dhambi, na ni kwa neema amekuokoa, akakuita mwana, akakuita mwana. Badilisha nia yako mpenzi mtazamaji, ubadili nia zako, upendane. Kwa sababu gani? Alitupenda kwanza, hatukuwa tunaweza pendeka. Na rafiki yako ambaye huwezi kumpenda ni vigumu kama mwanadamu, na inakuwa na machungu kama mwanadamu kukosewa na mtu ambaye unamdhamini, lakini umpende kwa sababu ni amri, na uweze kumjali, na uweze kumsaidia hata yule ambaye alikukosea, na umwombee Mungu ili kwamba akaweze kubadilishwa, kwa sababu upendo hutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe akatupenda, na alipotupenda akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo basi, huu ni wito kwako na huu ni wito kwangu, tuweze kupendana sisi kwa sisi, tuweze kuonekana watu ambao wanapendana. Na tukapewa mfano mstari wa 20, mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Wewe amesema ni mwongo kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu yako unaweza muona, unawezaje kumpenda Mungu aje na hujawahi muona? Na kama umemchukia ndugu yako, ni vizuri kuweza kukaa kama watu wa jamii moja, tuweze kupendana. Na nataka kushukuru kwa sababu hata wakati wa uchaguzi mkuu uliopita tuliweza kuona watu walikuwa na hofu, kwa hiyo pengine huenda kukachafuka, lakini kwa ajili ya upendo tukaweza kuwa kitu kimoja, licha ya kuwa na tofauti za hapa na pale, lakini hatukusikia watu ambao wameuana kwa sababu ya mambo kama haya, watu wakapigana. Hapana, si vyema. Ni vizuri tuweze kukaa kwa ule upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe alitupenda, na kama Mungu mwenyewe alitupenda, nasi twafaa kupendana, twafaa kukaa kama dada na ndugu, watu wa jamii moja, na tuweze kumpendeza Mungu kila wakati tunapomngoja Mungu aweze kutusaidia, aweze kukulinda, na yale machungu ambayo ulifanyiwa Mungu ayaondoe, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye anaweza ondoa. Ni wewe tu na muombe Mungu akaweze kuondolea yale machungu yote, na aweze kuachia Mungu, na Mungu awe pamoja nawe na akulinde na akuongoze kwa njia zake zote. Bwana akubariki na Bwana akuneemishe. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante Yesu kwa sababu ya wingi na rehema zako.
Waliinua jina lako kwa sababu wewe ndiye Bwana. Tupatie kupendana, toa yale machungu ambayo yako kwa ndugu zetu, ama yako kwa yule mama, yako kwa yule mzee ambaye Bwana Mfalme amesema hatawahi samehe. Mungu Mfalme, na kuomba ili ukamfikie kwa njia yako, ili kwamba mfalme awe na moyo wa kuweza kusamehe na tuweze kukaa kwa amani na upendo. Mungu tulinde na utuongoze na ukatupatie nguvu zako ili kwamba zikaweze kutuongoza kwa mambo yote. Asante Yesu kwa sababu umesikia na utaenda kutenda kwa watu wako na utaenda kutusaidia kuweza kukaa kama jamii moja na tukipendana na upendo wako. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze na akuneemishe na tuweze kukaa kwa upendo na neno litaendelea. Amina.
Mtazamaji wangu, ni kweli kwamba amri iliyo kuu ni upendo. Tuendelee kupendana sisi kwa sisi. Ukiona mwenzako, ona ndugu yako, ona dada yako, na kwa sababu ya huo upendo hata Mwenyezi Mungu ataendelea na kutubariki, ataendelea pia naye na kutupenda kama watoto wake. Basi tuendelee na kupendana. Ukiona mwenzako muone akiwa mwema hata na kukuliko, na ukimwona hivyo naye Mungu atazidi na kutubariki. Kuwa na siku njema, siku ya baraka. Wale ambao mko na mkutano, Mwenyezi Mungu awatangulie, Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi, na huo mkutano ukaweze kuwa ni wa baraka kwako. Siku njema, siku ya mafanikio, siku ya baraka zake Mwenyezi Mungu. Bye bye.